Wafanyabiashara wa mbuzi eneo la Vingunguti wamesema kukosekana kwa maeneo rasmi ya biashara ya mbuzi kunaikosesha mapato serikali. Hivyo ni vyema serikali ikaharakisha upatikanaji wa eneo ambalo wafanyabiashara hao watalitumia na serikali itakusanya mapato yake. Wakiongea na Kurasa, wafanyabiashara hao wamesema kwa sasa katika jiji la Dar es Salaam kuna maeneo mengi watu wamekuwa wakiyatumia kufanya biashara hiyo, lakini kama serikali itaweka pamoja itaweza kukusanya fedha nyingi zitokanazo na wafanyabiashara hao.
Vingunguti ndio chimbuko kubwa la mbuzi, na asilimia wazee wetu wote toka walipoanzia mpaka sasa hivi bado wapo kwenye mbuzi, na sisi watoto bado tupo kwenye biashara, tunaingia kwenye biashara hizi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali watutafutie sehemu kama endapo ipo sehemu ya kufanya biashara, tukafanya biashara kwa maeneo ambayo walikuwa watu wameyazoea na sisi tuliwazoea, imradi tuendelee kufanya biashara zetu.
Sisi tulikuwa tunapendelea basi serikali ingetafutia eneo afu ikakusanya mbuzi zote jiji zima, tukaenda tukafanya biashara sehemu moja. Tukapata eneo tukakusanya mbuzi kila Kigamboni wapi wote wakaleta mbuzi pale kwenye ile soko, kwa soko kubwa. Ile jambo lingekuwa zuri.
Itasaidia sana kwa sababu leo tunaona hapa tunafanya biashara kiholela na reli inapita hapo, unafikiri sisi tutaenda wapi? Na sisi tupo zaidi ya watu 10,000 tunafanya biashara ya mbuzi. Alafu nyuma kuna watu wanatufuata sisi. Tuna wake, tuna watoto, watoto wanasoma.